Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kuimba ni kipaji. Wale wenzangu au wenzao na wao wasio wanaojua ni vipaji maalum wanafahamu. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja sasa hapa nyumbani, kwa kweli niliona kwamba hakika kuimba hakikuwa ni kipaji chake. Maanake ukikaa karibu naye anaimba pamoja naye, lakini sasa anaimba anazungumza, manake unaona kweli hana karama kuimba. Kulikuwepo na kiongozi mmoja wa kwaya ambaye aliona kwamba katika wanakwaya wake, wanakwaya anaoongoza, alikuwepo mmoja wao ambaye labda aliona kwake yeye kwamba kadiri yake hawezi kuimba, ingawa yuko kwenye kwaya. Kwa hiyo akawa anafikiria kwamba amtoe watoke kwenye kundi la wanakwaya. Akamwambia anafikiria amtoe, lakini wanakuwa walikuwa wamegawanyika. Wapo ambao walikuwa wanamuunga mkono kiongozi wa kwaya kwamba huyu atoke, maanake kwa kweli kipaji cha kuimba hana. Lakini walikuwemo wengine kwenye kwaya wakasema, hapana, anaweza kuwa nacho, lakini lazima kipaliliwe hicho kipaji chake, ipo siku labda anaweza akaweza kuimba vizuri. Lakini kiongozi wa kwaya hakuwa anaridhika na wengine hawa, alikuwa anaona huyu atoke, lakini sasa hawezi kumtoa kwa sababu mchungaji wa kanisa ndiye mwenye mamlaka ya kumtoa. Kwa hiyo basi akamfuata mchungaji wa kanisa akasema, kuna huyu mwenzetu kwa kweli kuimba hawezi, ametoka. Na sasa mchungaji wa kanisa kwa vile alikuwa anamheshimu au basi anamheshimu na staha kwa huyu mwanakwaya asiyeweza kuimba, kwa hiyo akamfuata akamwambia, nimesikia kuna watu kama wanne watano hivi wanasema huwezi kuimba. Sikia kama kuna watu wanne watano hivi wanasema kwamba huwezi kuimba. Sasa utoke kwenye kwaya, unakaa tu kwenye benchi kama wengine, utoke kwenye kwaya. Yule mwanakwaya asiye na kipaji cha kuimba akajibu akamwambia, kwa nini? Kwa sababu sasa wamesema, umesikia wanne watano wamesema. Yule mwanakwaya akasema, mbona ulichosikia ni cha mtoto? Maanake mimi nimesikia kama watu 40 50 wanazungumza kwamba wewe huwezi kuhubiri.
Kisa hiki kimesimuliwa na Padri John Masaka Chacha katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma, Februari 9, 2025, ambayo ni Jumapili ya 5 ya mwaka C wa liturujia ya kanisa.
Hawa wanatokana na masomo yetu matatu ambayo tumeyasikia yamesomwa leo. Somo la kwanza kutoka Nabii Isaya, Paulo somo la kwanza ambao ameandika mwenyewe alikuwa anatoa Korintho, na Injili ambayo Luka ameandikia. Jinsi ambavyo walijisikia hawafai, hawawezi mbele ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, walijiona si chochote, ni dhaifu sana. Kwa hiyo kwa mfano Isaya katika somo letu la kwanza amemwona Mwenyezi Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi na pindo lake limejaza hekalu lote. Naye sasa amebabaika, ole wangu, nimesikia katika somo letu la kwanza, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Mtu dhaifu, mchafu, mdhambi kwa maneno mengine. Mimi mwenyewe mdhambi, nami nakaa miongoni mwa wadhambi. Mimi ni mtu gani? Na Maneno ya Mzaburi, mimi kama mdudu tu. Somo letu la kwanza ndivyo Isaya anapojipima mwenyewe akijiona asivyostahili mbele ya Mwenyezi Mungu, hawezi. Somo letu la pili, Paulo anapoandikia Korinto, tulivyosikia Paulo naye pia anajiona cha mtoto mdogo kabisa, hafai. Tumesikia kwa somo letu la pili anasema mimi ni mdogo katika mitume, mdogo. Aliwatokea watu 500, aliwatokea siku mitume, lakini mwisho wa siku kama katika tarehe ambayo siku za kwanza ya kuzaliwa akajitokea mimi Paulo, mdogo tu katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume kwa sababu nilirudi kanisa la Mungu. Huyu alikuwa ni chinja chinja, akisikia Wakristo wako mahali fulani anaenda pale kuwaua. Basi Yesu amemtokea anasema mimi ni kitu gani? Muuaji tu mimi, mdhambi. Lakini Yesu alimtokea. Ndivyo Paulo alivyosikia, si chochote. Katika Injili ambayo Luka ametuandikia, tumesikia pale Petro aliposhuhudia muujiza ambao Yesu ameutenda. Wamekesha usiku kucha wakati samaki, na Yesu anamwambia twika mpaka kilindini. Bahati nzuri alitii sauti hiyo, akafanya vile, wakapata samaki wengi kwa namna kwamba mpaka mitumbwi yao nusura izame kwa sababu ya wingi wa samaki. Najua niko mbele ya nani hapa? Huyu si wa kawaida, huyu ni Mungu, huyu si wa kawaida. Ndipo sasa anatambua udhaifu wake, anasema ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Anafanana Isaya anasema midomo yangu ni michafu. Anafanana Paulo anasema mimi ni mdogo tu, nisiyestahili.
Kisa hiki kilichomuongoza Padri Chacha kulinganisha na masomo matatu ya Dominika hii kiliwapa furaha waamini wa kanisa hili na kucheka, huku Padri Chacha akiendelea kuhubiri akinadi kuwa hata masomo ya Dominika ya leo pia yanawataja jamaa watatu ambao wao walikuwa hawawezi kama yule mwanakwaya ya rafiki yake. Jamaa hao wakitajwa kuwa ni Isaya, Paul na Petro, ambao walidai walijipima wenyewe wakajiona ni wadhaifu mbele ya uso wa Mungu.
Kwa sababu ya timu gani? Unyenyekevu. Unyenyekevu. Anajiona si chochote, wanafanana na Paulo. Ndio ujumbe mkubwa leo. Sisi wengi hatuna unyenyekevu, na mahali fulani maana imesema, ndio maana hata sala zetu hazisikilizwi kwa sababu hazina unyenyekevu, hazina unyenyekevu hata kidogo. Na hayo ndiyo ambayo tunaalikwa leo na masomo yetu matatu, kwamba tukitaka kumtumikia Mwenyezi Mungu na tukabarikiwa, basi hatuna budi kuwa wanyenyekevu. Aliye mnyenyekevu anasikilizwa, hata akiwa na dhambi anasamehewa. Ndio maana tumesikia somo letu la kwanza, Isaya anasema tazama, wakati sasa anapitishiwa kaa la moto kwenye mdomo, tazama hili kaa limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa. Unyenyekevu wake unasababisha hata dhambi zake zisamehewe. Petro kwa unyenyekevu wake alipoambiwa ondoka kwangu Bwana, mimi sistahili, Yesu anamwambia usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Anapata na cheo kuwa papa, kuwa baba mtakatifu, kuwa kiongozi wa kwanza wa kanisa, kuwa mvuvi wa watu, kuwa mchungaji mkuu. Anapata na nani? Wadhifa, lakini kwanza unyenyekevu. Mtume Paulo tuliposikia katika somo letu la pili anasema ni kwa neema ya Mungu tu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa neema ya Mungu, si kwa mastahili yangu mwenyewe, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi. Kumbe baada ya yote sasa, Wako tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika somo letu la kwanza sema ni mtume nani? Isaya anasemaje? Mimi hapa nitume mimi. Baada ya unyenyekevu sasa anaweza kuwa chombo cha Mwenyezi Mungu kutumika. Mimi hapa nitume.
Misa hii ilianza saa 12:30 ya asubuhi na kumalizika saa 2 kamili ya asubuhi, iliambatana na nia na maombi kadhaa, na mojawapo ya maombi ya misa hii ni hili:
Uwaongoze na kuwasaidia mapadre, mashemasi na wote wanaotoa huduma za kiroho katika kazi zao, Ee Bwana.
Wakati haya yakitokea katika kuta, mimbari, marufaa na altare za kanisa la Mtakatifu Agustino parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma, huko nje ya kanisa hili kwa juma zima hali ya hewa ni ya jua la kadiri, joto nyakati zote, na manyunyu yamekuwa na tabia ya kuusalimu mji wa Musoma nyakati za usiku usiku, huku mvua imekuwa na uoga kabisa kuutembelea mji wa Musoma nyakati za mchana. Lakini tabia hii ya manyunyu usiku inasaidia wachuuzi wa dagaa kuweza kuanika dagaa wao nyakati za mchana na kukauka vizuri na kupata wasaa wa kuwatafuta wateja na mitaji yao kuwa salama. Kwa hakika hali ya kisiasa ya mkoa Mara kwa juma zima, kiongozi mkubwa aliyotembelea mkoa huu ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mheshimiwa Stephen Wasira ambaye ni mzaliwa wa mkoa huu. Huku ifahamike kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Mheshimiwa John Heche na yeye ni mzaliwa wa mkoa Mara. Lakini mtayarishaji wa makala haya hajashuhudia mapokezi ya Mheshimiwa Heche mpaka leo. Kutoka hapa katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma, mimi ni Adeladius Makwega.